Aina ya maisha haya mlio nayo ya kwamba hatuwezi kuwa zaidi ya mzee alivyo. Najua vile mzee alivyo ni mtu anayehubiri kila siku, ndio maana pengine yuko vile, ni mtu anayetulia. My dear, mimi nimeanza kutulia nikiwa muumini wa kawaida, kwanza kwa Ramsi, mbili kwa kwanza kwa Nala, mbili kwa Ramsi. Mimi tangu 2008 mpaka 2009 mwezi wa 10, 11, mimi nilikuwa sifanyi kazi yoyote, nakaa ndani tu. Nanisikia? Najua naweza kuwa tumejuana kimjini mjini, mkawa mnajua mchungaji ni mtu wa kutulia ndani, kaanza leo. Kuna vitu viwili ambavyo ni tofauti kati ya mimi na wengi wenu. Jambo la kwanza, mimi nilipokuwa naokoka, niliokoka, nilipokea ukombozi, wokovu kabisa. Ukipokea wokovu, nishawahi kwambia yule Zakayo alisema, yaani ukipokea wokovu kabisa, mali inapoteza thamani. Yaani kitu pekee utakachokuwa unadili nacho kimekujaa kichwani mwako ni nani aliwahi kuwa na baraka kubwa katika wokovu? Aliomba kwa sura gani? Alikaa ibadani kwa sura gani? Alisaidia wengine, aligusa maisha ya watu kwa sura gani? Ndio hicho nilichokuwa nacho. Basi nimeokoka mwaka 2000, 2001 nikajiunga kanisa la PCB. Nimekuja kwanza kufanya biashara 2002 mwezi wa 7 wa 8. Mwaka mmoja na karibia miezi 7 ndio nikaanza kufanya biashara. Ila sio biashara ile ya kupotea. Biashara ya kwamba kila ibada nipo, kila maombi nipo, na nipo kwa muda mwingi kuliko wasiofanya biashara. Lakini nikitaka nivizungumzie vipindi viwili tofauti visivyo vya kufanya kazi yoyote ya kutoka eneo la kanisa, eneo la ibada. Nilikuwa na kipindi kwa Nala 2001 mwezi wa kwanza mpaka 2002 mwezi wa 8. Hicho sikusafiri kwenda kokote. Sikuijua Mbeya. Sikukujua kunakoitwa Tukuyu. Mbeya basi naenda ni kwenye mkutano. Sikujua kunakoitwa Tukuyu mjini. Nilikuwa mgeni kama wageni wengine. Kwa taarifa yako, tangu wakati huo sikuwahi kununua kiatu, sikuwahi kununua suruali. Kama ni kununua, nilinunua mara moja tu, kwa sababu sikuwa na pesa ya kununulia kiatu, ya kununulia suruali. Nilikuwa na pesa, nalima vibarua, nauza ndizi, ni za kutoa michango tu kanisani na kusaidia kuwezesha mambo. Ilikuwa ndio hilo tu. Tofauti ya mimi na nyinyi, si swala la mimi ni mchungaji, ndio maana niko ndani tu, ndio mchungaji, mchungaji, ndio mchungaji, ni kwa sababu ametulia tu ndani mle. Wewe hauwezi. Hauwezi. Pasipati utatokea mlango ambao hatutaelewa huu mlango unapo upo kuanzia lini. Wewe hauwezi. Waulize watu kadhaa ikiwemo Amoni, wanakuja kwamba leo nitashinda hapa kanisani. Anaweka kabisa hiyo siku leo ni sadaka.
Nashika imani.
Leo nitashinda imani. Nasema Yesu. Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Baada ya muda unakuta hamna mtu. Waulize watu kadhaa wanasema nitashinda kanisani. Waulize wanaweza? Tofauti ya mimi na nyinyi, mimi nilipookoka niliokoka. Yaani kuokoka kukiingia, inaingia maana tu ya kuwemo kanisani na kugusa maisha ya watu, alafu wewe kutokuwa na kitu. Mimi nilikaa kwa Toka mwezi wa kwanza 2008 mpaka mwezi wa 9 wa 10 2009 sifanyi kazi yoyote, na kula tu pesa niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa na studio pale nyumbani. Ile studio nikikumbuka, niliwahi kurekodia 200,000. Wakati ndo naanza nayo, nilikosea nyimbo, sauti zikawa hazisikiki, muziki uko juu, na nikawa nimefuta data, yule mtu akaliwa.